Station hii mkiona ni tofauti na nyingine kwa sababu hapa itatumiwa na mikoa miwili, mkoa wa Mara na mkoa wa Simiyu. Kwa vile tumeifanya kidogo iwe kubwa, kazi inaendelea kwa upande wa ujenzi wa station, vile vile na kwa upande wa ujenzi wa reli wenyewe kazi inaendelea. Ripoti imeonyesha pale, mkiangalia tuta lenyewe limefikia asilimia 89. Structure work, yani madaraja pamoja na beam bridge na box culvert imefikia zaidi ya asilimia 70 na inaenda vizuri. Kwa vile kazi kubwa imefanyika kwenye mradi huu. Overall mradi huu sasa hivi umesikia asilimia 63.4 au nukta sifuri nne, sifuri nne. Jambo muhimu ambalo nataka tulizingatie hasa sisi wataalamu, tumefanya uendeshaji mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma. Kuna mambo tumejifunza kule, mengine yalikuwa ni mazuri, mengine kidogo na changamoto. Sasa tunalotaka kujifunza, tunalofunza kule, lazima tuhakikishe kwamba na hapa hairejewi tena. Kwa mfano, Dar es Salaam kumekuwa kidogo na changamoto ya parking. Tulipofanya design kama mtendaji mkuu alivyosema, tulifikiria watu watakuja kwa awamu, lakini hafla baada ya kufunguliwa ile treni watu wameongezeka hafla. Dodoma same story, na baki hivyo hivyo. Sasa kwenye mikoa hii tutahakikisha kwamba sasa tunajipanga vizuri, hata ikitokea watu wanaongezeka kwa hafla watumiaji, then tuwe na parking za kutosha, kila kitu iende vizuri. Hatujachelewa, wakati upo, wakati tunaendelea na majengo. Hilo la kwanza. La pili, tumejifunza vile vile pale Dar es Salaam sasa huduma. Wasafiri wengi hawa wakisafiri, wengine wanakuja kula pale station, wengine wanataka kununua vifaa vyao vya haraka haraka, wengine wanataka kununua zawadi. Sasa biashara vile vile kwa upande wa huduma imekuwa, kwa vile na hapa tutegemee itakuwa mara mbili. Msione hapa tuko mkoa wa Simiyu, lakini naamini hapa kwenye station zetu tutakuwa na maduka mengi. Kwa hivyo kama kuna possibility sasa hivi za kutengeneza hizo nafasi nyingi kwa kutoa fursa za kibiashara, tufanye hivyo, kwa sababu revenue yetu itatoka kwenye treni yenyewe, lakini revenue yetu pia itabidi itoke kwenye sehemu nyingine tofauti. Kwa hivyo naomba sana DG pamoja na timu yako mtafakari sana kwa jambo hili, tujipange kuangalia kwamba tumewekeza vizuri na tuhakikisha kila mtu wa huduma anayetaka kuja kufanya biashara hapa tumpe fursa hiyo.
Mpaka sasa hivi tuko asilimia 63.04 kwa maana ya ujenzi unaendelea, lakini tuli slow down kidogo kwa sababu ya mvua ambazo zilizokuwepo, lakini sasa hivi tunajipanga kuanzia mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri, tutaanza kupush kwa nguvu sana. Na ukiangalia sehemu kubwa kwa maana ya superstructure tuko asilimia 87. Kwa hiyo sehemu kubwa ya superstructure ambayo ndio ujenzi sehemu kubwa, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu unajua ulikuwa waziri wa ujenzi, ndio unaochukua sehemu kubwa sana ya ujenzi. Kwa hiyo tuko asilimia 87, kwa hiyo tumebakiza asilimia kidogo sana. Na ukiangalia upande wa maana ya earthwork kwa ujumla tuko zaidi ya asilimia 85. Na station sehemu kubwa station ndio tunaendelea ujenzi. Kuna station hapa, kuna station ya Shinyanga ambayo ni kubwa, kuna station ya Isaka ambayo inatuunganisha kwa maana ya gateway kwenda Rwanda. Ndio station kubwa hizi, na station ya Mwanza ambayo tumeanzia huko. Zingine ni station ndogo ndogo, Mheshimiwa Waziri, utaziona. Kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri, tunaendelea vizuri. Good news ni kwamba hata upande wa fedha, najua kuna wakati tuli slow down, kulikuwa kuna madai. Upande wa fedha tuko vizuri sana Mheshimiwa Waziri. Tulikuwa na some condition kwa sababu funders wanakuwa na condition fulani ambazo zilikuwa kama 12. Tumeshamaliza 4 na zingine 8 ni kwa ajili ya mkandarasi ambao atazimalizia kesho. Kwa hata upande wa fedha Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi kwa maana ya mwezi wa 11 na mwezi wa kwanza tumepata kama dola takriban milioni 37. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa pesa hizo ambazo zinatusaidia sana Mheshimiwa Waziri kupush kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.